Umeona nani Insta stories zilivyochangamka leo?
Yanayojiri.
Mambo ni mengi, mambo ni mengi sana. Nimeona.
Naomba tuanzie hapo.
Okay.
Hivi kwa nini mara nyingi? Yaani sio mara chache, ni mara nyingi. Hata kwenye mahusiano. Lukamba bwana yeye akiwa kwenye mahusiano na kwaga poa. Wakiachana sasa.
Noma ndo linaanziaga hapo.
Noma linaanzia hapo. Unakuta Bishosti huko anatema nani ngenga. Lukamba huko naye anatema ngenga. Hizi lebo zimekuwa kama ni mapenzi. Watu wakiachana kumekuwa kuna maneno mengi sana. Tunakumbuka hata wewe mwenyewe ulivyoondoka WCB, mwanzo nitaka kama kuongeongea hivi afu ukaona ukajitoa ukarudi kwenye
gia ilichenjiwa angani.
Gia ukachenji gia.
Watu wakaanza moja, si ndio?
Hivi nini ambacho kinatokea? Na leo kama umefuatilia, tukikuuliza wewe maoni yako kwa alichoandika Diamond leo hii, Lukamba ukapata nafasi ya kukizungumzia, una nini cha kutuambia?
Cha kwanza mimi nafikiri ni kuna namna fulani kuna vitu vimeenda ambavyo kwa jicho la ukubwa hivi vitu haviko sawa. Umeona vitu haviko sawa sana, kwa sababu nakwambia vitu gani haviko sawa. Kuna vitu ukiviruhusu wewe mwenyewe baadaye huwa vinakubackfire wewe. Na labda nirudi kwenye kitu kimoja. Unajua hizi lebo ambazo watu wengi wanafanya kazi, mara nyingi huwa wanafanya kazi kwa uaminifu sana, kwa moyo mmoja sana. Lakini ukitoka inakuwa kama ni uadui. Uadui unakuja vipi? Uadui unakuja kwanza kwa watu ambao wamezunguka ile lebo. Yaani unakuta kuna wana ambao wewe ulikuwa unafanya nao kazi, alafu wana hawapendi lifestyle ya maisha yako wewe wakati unaishi pale. Yaani unawezekana kwa sababu kila mtu anapoishi kwenye lebo kuna ile anajua thamani yake. Kuna watu hawataki kukubali kwamba kila mtu anaweza kutambua thamani yake mwenyewe. Mimi nikitambua thamani yangu, mimi natambua kama unajua kama mimi nilitambua nikajua kabisa mimi ni mpiga picha wa msanii mkubwa Afrika. Kwa kuanzia lifestyle yangu lazima niishi kwenye ukubwa. Sasa unakuta pale kuna watu wengi ambao kwanza skills hawana. Sasa kubwa ambalo wanaona kama ni
ambao wako ndani ambao mzunguka boss.
Wanaokuwa wanamzunguka boss. Inakuwa hawana skills. Atoke aniambie kuna mtu ana skills ya namna gani hapa niambie. Umeelewa? Kusaidiana saidiana. Wao wanasaidiana. Sasa sisi hatukuja kwenye engo ya kusaidiwa. Sisi tulikuja kwenye engo ya kufanya kazi. Umeelewa? Kwa hiyo sisi hatuna majungu. Umeelewa? Sasa wale ambao unakuta wanakuwa pale ambao wamekuja kwa ajili ya kusaidiwa saidiwa, mara nyingi wanakuwa hawataki maendeleo ya kwetu sisi. Unakuwa ukiishi unaonekana kama wewe unaishi lifestyle ya bosi wako labda fulani. Umeelewa? Hiyo inakuwa ni chuki sana. Sasa ile chuki unakuta kwa mfano mimi kama binadamu kuna muda naweza nikakosea kama binadamu. Lakini ukitokea umekosea kama binadamu, kuna watu ambao wale wapiga kudele. Wapiga kudele wenyewe wanaichukulia kama anazingua sana. Kwanza sasa hivi anajifanya kama anaiga maisha yako. Sasa naiga maisha yangu, naiga maisha kivipi? Kwa sababu mimi lazima niende na status ya mtu. Mtu alivyo lazima aende status yake, lazima kwamba bwana kivyo vyote vile. Haijalishi kwamba unajua kuna lifestyle kama mfano kama Mapua. Na nukuu kuna kitu aliyosema kwamba unakumbuka alivyokuwepo hapa. Alikuwa anaonekana anafanya hivi na hivi na hivi. So bro, nilikuwa naonekana.
Mapua si unamjua?
Mapua namjua. Sasa wewe ulikuwa unafikiri mimi nilikuwa naonekana, nilikuwa naonekana kwa ajili ya hela mfukoni ya hela ya lebo ndio ilikuwa inanipa. Sio kweli. Mimi nilikuwa nafanya matangazo ya waganga mzee, au ulikuwa mkumbuki? Umeelewa? Mimi nilikuwa nafanya mishi zangu nyingi, lakini nilikuwa najibrand yani, umeelewa? Hata kama tulikuwa kwenye mahusiano fulani tunasikiliza ndugu yangu, wewe fresh fresh, maisha yako hivi yako hivi yako hivi. Tujichange, wewe anatoa hiki, anatoa hiki, tunafanya hiki, tunafanya hiki, tuna maintain, tunakaa status yetu fulani, tunaonekana bwana tuna maintain na umeelewa? Hiyo inakuwa ni sumu sana. Kwa sumu sasa zinaanza kupigwa kwa watu ambao pembeni, watu wa pembeni. Kwa mfano kama kina Mapua. Umeelewa? Au kazi yao wanakuwa ni kazi ya kukuparua. Wanakuparua. Wakishakuparua wewe kama binadamu kuna muda moyo unajaa. Unajaa. Na lengo kubwa ni kutaka kuonyesha kwamba kila aliyetoka ni mbaya.
Ana heshima, aheshimu mtu. Bro, nimefanya kazi miaka 6 mzee. Miaka 6. Hamna photographer yoyote aliwahi kukaa miaka 6. Umeelewa?
Yeah.
Miaka 6. Wewe unachukua miaka 6 ya mtu ambaye amekaa pale, wewe umekuja na miaka miwili mitatu, wewe kwamba wewe ndio unaweza kumzungumzia mtu sana ukampenda huyo mtu sana kuliko sisi ambaye tumepambana naye from the evil. Achana na mimi, kuna watu ambao wamepambana from the scratch.
Scratch, yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Wewe ndio unawashinda uchungu kushinda hao watu ambao wamepambana naye enzi hizo yani. It makes sense mzee. Heshimu, respect watu kwa sababu watu pia wana mchango. Umeelewa? Sisi unaweza usiuone kwa sababu ya nafasi fulani Mwenyezi Mungu akiwa amekubariki, umeelewa? Unaweza kuona watu wako wote ambao wamekaa ukaona kama si chochote si lolote. Lakini bro, watu wamepoteza, watu wameumia mzee, watu walijitoa, watu hawakulala mzee. Walipambana sana kwa ajili yako wewe yani. Usidharau kwa vitu vidogo ambavyo Mwenyezi Mungu amekubariki wakati huu. Umeelewa? Alafu ikifika hatua mtu ame give up, kachoka yani. Yani for peace, kaamua tu Kiroho safi, mtu anaamua kujikataa.
Kiroho safi.
Respect. Kwa sababu hamna mtu ambaye ametoka kwa matusi la kwa kejeli. No, mtu anaamua kwamba mimi nime give up. I'm done. Kwamba mimi sasa nimefika hatua sasa I'm done ndugu zangu. Nashukuru sana.
Nitamwaga damu hapa. Ngoja niondoke.
So umeelewa? Mtu anajikataa. Sasa mtu akishajikataa mara nyingi chunguza hata mahusiano. Mtu yoyote anayeachwa ndio huwa anaipiga kelele. Mimi nitafutie, kwa sababu mimi wanasemaga mimi na kamdomo sana. Sasa nitafutie sehemu ambayo mimi niliwahi kutoka kwenye lebo ya aina yoyote. Niliwahi kubehave vibaya. Nitafutie. Hakuna. Imekaa ukikaa mara unaanza kusimangiwa Alteza. Oh, Alteza, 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 Alteza. Wewe umekuja juzi mzee. Umekuja juzi unaijua vipi Alteza wewe? Alteza unaijua vipi? Unajua something behind me with my boss. Do you understand? Unajua hujui. Sasa wewe unakujaje kuzungumzia?
Uncle K anakuambia ulikuwepo.
Ulikuwepo. Sio, umeelewa? Usiaminishe watu uongo bro. Watu wakishaamua kufanya mambo yao, wameamua kukaa nje wanafanya mambo yao. Usitengeneze mambo haya. Haya mambo tunazungumzia kwa sababu bro tuna suffer a lot mzee wangu. Tunapambana sana, umeelewa?
Yeah.
Tunaharibiwa na watu wengi sana. Kuna watu wanaonga wanatupiga kudele za uongo kwa sababu sisi hatuzungumzi na hatuna nafasi, kuna nafasi fulani hujafika au kutani na hao watu wao wakikutana nao inakuwa ni engo ya kukudidimiza. Yule pale fulani, fulani hivi, fulani hivi, fulani. Sema. Sema kitu gani ambacho mimi nimekukosea.
Kwa maelezo ya ambayo yanaendelea ni kwamba Mbosso yeye anaamini kwamba Diamond anamtumia Baba Levo ili kuweza kufikisha ujumbe. Wewe umefanya kazi na Diamond miaka 6. Unamjua vizuri.
Yeah.
Unaamini kwamba Diamond akitaka kukuambia kitu wewe anaweza akamtumia mtu pembeni ili akufikishie ujumbe wewe?
The point iko hivi. Hapa hatutaki kumchonganisha mtu wala kufanya nini. We are here kwa ajili ya kufanya kila kitu kiwe clear.
Yeah.
For my peace. And I don't afraid anything. Yani sihofii chochote. Yani I'm ready for yani kitu chochote kile. Unaelewa eh? Sisi tunamjua kaka yetu. Umeelewa eh? Sisi tunamjua kaka yetu akiwa amemind kitu anakuwa kwenye engo gani. Na ndio maana tukiwa tunaona vitu ambavyo vinaendelea ndivyo sivyo, tunakuwa tunaamini kwamba yani unaruhusu hiki kitu kwa sababu you have a power.
yeye
Bro, wewe una nguvu. Yani huwezi kuniambia eti kwamba mapua huyo mtu mwenye mapua atoke huko aanze kuzungumzia vitu kwa sababu anachokizungumza kina reflect kabisa, kinaenda kukuchafua wewe. Na wewe tunajua jinsi gani ambavyo wewe una uwezo wa kuishikilia brand yako. Tunajua jinsi gani mtu akigusa brand yako unavyokuwa mkali. Tunajua namna gani, yani maisha tumeshaishi, tunaelewa. Umeelewa?
Yeah.
Leo huwezi kuniambia tumemkanya mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Yaani hujui chochote cha kufanya.
Inakuwa sio kweli.
Sio kweli bana. Unaelewa? Sio kweli. Sio kweli bro, sio kweli. Yeah, sio kweli. Sio kweli. Sio kweli.
Ungesimama upande wa Mbosso, kitu gani ambacho ungemshauri sasa hivi?
Mimi nimshauri Mbosso kitu ambacho namshauri, unajua Mbosso pia naye ni binadamu. Unatakiwa kuelewa iko kitu. Mbosso karakta yake yeye ni innocent. Ame play innocent, anaamua kwamba Chochote kinachoendelea, alhamdulillah, namwachia Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu pia ametuambia kwamba pambania ya kupambana maisha yako, hiyo ni jihad namba moja. Hiyo ni jihadi ambayo unaipambania. Usidhulumiwe kitu kwa sababu eti Mungu yupo ukasema kwamba eti nashukuru Mungu, Mungu hivyo vitu hataki. Pambania kwa sababu ile ni maisha yako unapambania, uhai wako ule unajua eh.
Ni hatima yako.
Ni hatima yako kwa sababu mtu anayepokuja anakuja kukudestroy wewe kwenye engo yako ya maisha yako, ina maana hataki wewe ufanikiwe bro. Ukiangalia wewe una familia, una watoto na watoto watatu. Umeelewa, na wazazi na mama yangu na uko mkoani, na usione kama mtu amevaa miwani amekuja hapa kwa fikiri labda yeye sio tegemezi, ni tegemezi. Mbosso pia ana watoto kibao. Ana maisha yake. Kwa hiyo ile ni hatima yake anapambania. So akiongea na anaweza, kwa sababu Mbosso hajaongea vibaya. Mbosso ameongea kwa kuonyesha kama bana sio hivyo brother. Unajua eh? Unajua unaweza ukaisoma SMS ukiwa na hasira, ukaisoma tofauti na vile ambavyo mtu amepresent.
Na nimeona ametuma ame update pia nyingine hapa akimwambia Mondi kwamba ngoja ni check hapa chap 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 chap, akielezea hiyo hiyo kama ambacho unakisema sasa hivi kwamba bana ukipata wakati mzuri ukitulia sawa. Akaandika hapa akasema kwamba kuna siku itatokea haina jina, utakaa ukiwa peke yako kaka yangu, ukitafakari. Tena hapa jamani, ngoja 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 ngoja, okay. Anasema kuna siku itatokea haina jina, utakaa ukiwa peke yako kaka yangu, utatafakari na utapata jibu kuwa matatizo haya yote sio mimi, tatizo ni kijana wako huyo. Kayaweka kwenye mabano, tatizo ni kijana wako huyo.
Yeah, kwa sababu unajua ngoja nikuelekeze kitu kimoja. Hii ni kwa watu wanaomzunguka na watu ambao wanasikiliza na watu ambao ni mashabiki. Mashabiki ubwabwa. Unaelewa eh? Wasioelewa kitu chochote. Humu kichwani. Unaelewa eh? Sasa unajua anapotokea Mapua au Baba Levo direct. Umeelewa? Unakuja unamwataki mtu fulani. Basically kabisa huyo mtu unamconnect na mtu fulani muhusika wa ile lebo maalum. So, umeelewa? Kwa unataka wewe huyu mtu ambaye wewe unamwataki ajibu kupitia majibu yake ya muinclude nani? Majibu yanakuwa ni kusahihisha kile ambacho ulichokizungumza ambacho kina mconnect huyo mtu. Kwa sababu leo ukiniambia uniataki mimi alafu unataka majibu ni mjibu Alikiba.
Ni uongo.
Ni uongo. Yaani na kujibu jibu ambalo wewe lina relate na kile kitu ambacho wewe umekizungumza, kwa sababu mimi sikutoka huko, sikutoka Kings Music bro. Umeelewa? Mimi nimetoka huko na kwa nikitoka lazima nikujibu jibu ambalo linaendana na point husika.
Source.
Source husika. Wewe unakuwa unakuja ati yaani mtu anaja anataki mimi. Anaambia ana shukrani yule dogo. Ana shukrani. Alikuja hapa akapewa gari akapelekwa Marekani, akashuti akapiga mapicha na wasanii wakubwa, akaenda Marekani. Sasa bro, Marekani mimi nilienda kufanya nini? Kumshuti nani? Mimi kama ingekuwa ni swala la Marekani, basi Marekani ningeenda kushutia Chalinze labda. Au wakaenda Marekani nikashutia Chalinze. Lakini nilienda Marekani kufanya kazi ya nani? Na mimi pale nilikuwa kama nani? Si mfanya kazi? Si nilikuwa nafanya kazi? Kunafanya kazi ambayo nimefanya nini? Nimesoma professional yangu, nilikuwa naenda kufanya kazi bro. Mimi sikuenda pale kama Marekani eti maana imekuwa pigo kubwa ni Marekani, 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 Marekani. Sasa Marekani mimi nilikuwa nimeenda kufanya nini? Harusi, kipaimara. Mimi nilikuwa nimeenda kufanya kazi mzee. Tuache mentality za kuwa halafu okay sawa, kuna point nyingine nimekuja nimeona. Anasema kwamba hataki shukrani wala credit ya mtu yoyote wala shukrani ya kitu. Sasa kama yeye mwenyewe amezungumza kwamba hataki shukrani ya mtu mwingine. Wewe Mapua unalazimisha mimi nishukuru. Unataka nishukuru vipi? Nishashukuru bro. Mimi nilivyotoka kwanza sikusema, sikutoa.
Umesema.
Sema. Thank you bro.
Kwa yote tuliokuwa tukishirikiana na nini?
Asante. Nashukuru sana hivi na hivi. Blessed tata. Sasa unataka nifanyeje? Niabudu.
Kuhusishwa kuingizwa Rayvanny kwenye maelezo ya Diamond ina madhara gani kwa Mbosso?
Haina madhara yoyote. Haina madhara yoyote kwa sababu hata kama Itakuwa ni kweli au uongo. Sio tu kwamba ni yeye tu, ni wote. Umeelewa eh? Ni kawaida ambapo hata kuna watoto wengine leo ambao hata tulishirikiana nao vizuri, sijai kuwakosea chochote, lakini wanaamini kwamba wakikaa na mimi wanaamini kwamba wanatengeneza ubaya kwa tajiri. Umeelewa? Which sio kweli. Umeelewa eh? Mimi matatizo yangu mimi na muhusika haya ku affect chochote, kwa sababu kuna vitu vingine wanadandia watu ambavyo haviwahusu. Umeelewa? Unakuta hata yeye hana habari, lakini kuna mtu mwingine ana kielele anataka kuonekana kwamba na yeye kwamba amelivaa, yani kwamba jambo, yani Jambo kindakindaki yani, umeelewa eh?
Jambo ni la kwake.
Hii kindakindaki imesababisha tumegombana na watu wengi sana. Especially mimi. Yani mimi nime na regret kuna baadhi ya vitu ambavyo nilivifanya ambavyo si vizuri. Na unajua unapokuwa uko kwenye team na mko pamoja, naamini na kuamini kwamba kesho tutafanikiwa, tuko pamoja. Mimi siwezi kukubali kweli mtu wangu ambao niko naye pembeni ukamwataka alafu mimi nikakubali. Umeelewa? Kwa namna moja nyingine inakuwa sio kweli. Umeelewa? Sasa ile sisi imetuponza kwa namna moja nyingine, tumegombana na watu wengi sana. Watu wengi sana. Watu wengi wanaamini kwamba mimi ni mkorofi hivyo, lakini deeply kabisa. Waambie atoke hapa ambaye mimi anayesema atoke hapa, aniambie kwamba Lukamba huyu ana roho mbaya sana. Kwa sababu mimi natangazwa na roho mbaya. Ana roho mbaya, si dogo ana, lakini atoke. Bro, mimi ndio sasa ningesema nikae nianze kuambia dogo zangu na mimi nataka shukrani sasa. Mimi ningekwambia ni wengi sana, mastaa wengi sana wanatakiwa kunipa mimi shukrani. Lakini sijawahi kufanya kitu cha namna hiyo. Kwa sababu mimi naamini kwamba Mwenyezi Mungu mimi amenipa kitu. Kanipa kitu hiki kwa sababu maalum tu. Hii ni sababu. Hata riziki ambayo inapita kutoka kwangu kuingia kwa mtu mwingine, hiyo ni sababu tu. Mimi ni sababu. Sio kwamba eti mimi ndo kila kitu kwenye hiyo lile. Hapana. Ni sababu tu ambayo inamfanya mwingine apite kwangu aende atufanikiwe, akinikumbuka inshallah, asiponikumbuka sawa, kwa sababu mimi sifanye kwa ajili ya kutaka sifa kwa watu. Na kasumba watu wengi sana wanafanya vitu kwa kutaka sifa. Ndio maana wanapokosa result ile ambayo wanaitaka, huwa inakuwa ni tatizo kwenye maisha ya mtu.
Yeah.
Yeah.
Ai.
Bwana.
Yo.
Huko tuame kidogo.
Tuondoke.
Lakini umeshawahi kujutia kufanya kazi WCB?
A lot.
Kwenye Kwa nini imetokea hiyo?
A lot, my brother.
Upande upi yani?
Yani nimekuwa naingia chuki na watu wengi sana for nothing. Yani ambavyo sijawahi kuwakosea watu. Mimi sijawahi kumkosea mtu bro. Sijawahi kumfanyia mtu mimi ubaya mwanangu. Yani mimi naishi for peace sana. Mimi unavyoniona ni mtu wa kuchangamka na kila mtu. Lakini imenitengenezea mazingira kwamba yani najuta, nasema da, yani ni bora ningemsikiza Mtitu Game First Quality, ningeendelea kuigiza kwa sababu ndio niliacha kuigiza kule nikahamia huko. Ni bora ningeendelea kuigiza, labda maybe ningetokaga tu mwenyewe mwenyewe kama huko, basi ingekuwaga maisha yangu mengine ingekuwa hivi. Sababu imefika hatua sometimes sina jema kwa watu. Sina jema kwa watu, sometimes wengine wanachukia. Na mimi napambana kwa maisha yangu bro. Hata kama nimeamua kuimba, mimi muziki sijaanza leo. Wanaonijua, wanafuatilia, wanajua kabisa mimi nimeanza long time 2010 huko bro. Umeona, mimi nishakuwa producer. Wakina Lava Lava ni kwa sababu haongei. Lakini wakina Lava Lava mimi nishamproducia nyimbo, anakuja home maskani. Mimi nilikuwa producer kali tu fresh na gonga mabiti. Umeelewa? Hawawezi kusema tu kwa sababu unajua si kila mtu anapata ile nafasi ya kuweza kusema amzungumzie fulani, kwa sababu anaona akimzungumzia fulani Ataenda maua watu, kila mtu ana nafsi yake.
Kutoa maua.
Mimi of course mimi ni mtu ambaye naweza ukanifanyia jema, mimi nikasema tu. Mimi sihofii, yani mimi sihofii chochote. Nasema bwana na mshukuru fulani fulani fulani, mimi ni mtu wa namna hiyo. Unaelewa? Lakini watu hawataki kusema, unajua, lakini sasa siwezi kukulazimisha wewe ukaongea. Hata kama kuigiza, mimi sijaanza kuigiza leo bro. Mimi nimeanza kuzunguka kwenye makundi ya sanaa Bongo yote. Nishampigaga Ntezeke ili mwanangu, nishampigaga Ntezeke nikamwomba kushuti. Akatuambia milioni 2, kipindi hicho mimi nimemwambia sio 300,000. Hiyo hawezi kukumbuka ujue. Umeelewa? Makundi ya sanaa mimi nimeshapita yote yote. Kuna mablaza wanafanya kazi kwenye mamedia makubwa wanajua, kina Saleh Jabir wanajua. Kuna dadangu mmoja anaitwa Scholastica Mazula. Mtafuteni yule dada muulize, ananijua mimi kitambo.
Kama hata sijawa LUKAMBA kwenye social media wala nini. Unaelewa? Mimi nishataka kwa muda mrefu sana mimi kwenye game niko pa kitambo sana. Sio kwamba nimekurupuka tu nimekuwa. Hapana.
Unajua unachokifanya.
Najua ninachokifanya kwa sababu mimi nimeanza muda mrefu. Sio kwamba nimekuwa kuwa tu nimekuwa, no. Yani hata kama isingekuwa fulani mimi lazima niwe nimekuwa. Mimi nishaanza kufanya kazi na kina Halima Mdee, Halima Mdee wana kitambo, akina Esther Bulaya kitambo, kina Juma Nature kitambo. Mimi nishashoot Juma Nature kitambo. Sijaona na kwa mimi harakati za kukua nimeanza muda mrefu. Yani hata kama wakina Pastor Miambo walikuwa wanakuja mpaka nyumbani mimi nawaeditia. So hata kama ingekuwa ni nini yani mimi nilitakiwa niwe star, nilitakiwa ni shine, nilitakiwa niwe mkubwa. So hauwezi kuja kupinga maandiko ambayo Mwenyezi Mungu amenibariki. Hata iwe leo au hata iwe kesho. I will never give up kwa sababu mimi sija give up since day one.
Lavalava umemtaja hapo mwanao ambaye mmeanzia ndichi sana. Nakumbuka kule kwenu kunaitwa Bunju, inaitwaje Bunju nini ile?
Bunju. Yeah. Bunju A kwa Jumbe.
Kwa Jumbe. Mmeanza kule kitambo, harakati zinaanza na nini mpaka baadaye mkaingia WCB na kwa engo moja ama nyingine.
Yeah.
Lavalava ametoka pale. Unaamini itakuwa ni good move kwa Lavalava yani unamuona wapi kwanza Lavalava? Tuseme good move. Unamuona wapi kwanza?
Mimi namuona mbali kwa sababu mentality ambazo zimetengenezwa na baadhi ya watu zimetengenezwa mentality wewe huwezi kufanya chochote pasikuwa na mtu fulani. That's not, sio kweli. Sio kweli bro. Sio kweli. Sio kweli. Tumekutana watu wazima, unajua eh? Tumekutana watu wazima kabisa, tuna ndevu yani. Unaelewa eh? So wewe umepambana kivyako, umepambana kivyako, tumekutana as a team. Kwa kile kidogo changu kina mchango kwenye kitu chako. As you can see, I'm the one, mimi ndo nimeintroduce magimbo, nimeintroduce manini, kwa ma video. Unaelewa eh?
Mavitu kibao.
Sasa kama mimi ningekuwa ni mbulula tu, nisingeweza kufanya hicho kitu. Umeelewa? Kwa to respect. Kwa watu wengi, madogo wengi wana mentality ambayo wameshaimeza kwenye vichwa vyao kwamba mimi siwezi kufanya mpaka, yani hiyo sasa imeshakuwa sasa kwamba hata mwingine anaimba anaamini kwamba mimi siwezi kutoa hiti mpaka niwe sehemu fulani. Mimi siwezi kutoa hiti mpaka niwe sehemu fulani. Sio kweli. Kuna mtu kama Mavokali katoa hiti imeenda dunia nzima. Alikuwa wapi?
Peke yake.
Peke yake. To understand? Lakini mtu anafanya vitu vikubwa lakini support ndogo. Yani watu they don't appreciate kwa sababu you are not deserve, wewe u deserve. Ana deserve ni mtu fulani au ana deserve ni mtu fulani, ana deserve ni mtu fulani. Hii tuiache kwa sababu hii haiwezi kufanya industry ikakua. Umeelewa? Hii industry inataka kukua kwa watu wengi.
Kuna watu wana tabia, huyu angekuwepo kwa Alikiba huyu.
Ehe. Huyu angekuwa ni noma, lakini kwa nini msimsupport huyo mtu?
Angekuwa noma.
Kwa sababu hata ukiangalia Nigeria kuna Burna Boy, kuna Rema, kuna Wizkid, kuna Davido, kuna nani, sijui kuna nani, kuna wasanii kibao, watu yani tofauti tofauti.
Watu kibao.
Umeelewa? Yani isitengenezwe kwamba eti hii ni bora kuliko hii. Tuache hivi vitu. Tumeshajifunza, tumeshakosea. Mimi siko kwa ajili ya kumkandamiza mtu. Ila nimeshajua nilipokosea wapi. Kwamba kwamba kumbe sikuwa sawa, hapa nilikuwa sawa, hapa nao kumbe natakiwa nisimame neutral, niishi for love, nijifunze kuna namna moja nyingine, kwa sababu mimi sio malaika. Kuna muda kweli na behave vibaya, nakosea. So kama nikikosea nafaa pia kuambiwa kujirekebisha. Sababu sio mimi wa kwanza kukosea, kuna watu wengi wanakosea sana. Lakini kuna watu wengine wanataka kutumia makosa yangu mimi kama fimbo. Yaani kama fimbo. Sasa hii kushindilia, hapana. No, haiko hivyo.
Tusifanye hivyo. Hivi sasa sema mahusiano yako sasa hivi iko vipi?
Neutral.
Watu washapangua zote.
Kwa sababu unakuta mahusiano unakuta sababu ni mambo ni mengi sana.
Yeah.
Mambo ni mengi sana. Unakuta sio nyie.
Au sisi ndo mambo ni mengi. Sababu sisi mimi
Yaani mambo yanakuwa ni mengi sana kwenye mahusiano. Especially mahusiano yangu mimi. Yaani mahusiano yangu mimi yanavunjikaga sana kwa fitna.
Fitna kutoka kwa watu wengine.
Yaani fitna inaonekanaga kama namna fulani kama aha, ndio anakupa kiburi. Umeelewa eh? Yaani unakuta yani uko kwenye mahusiano lakini uenjoy. Sasa tena mambo gani ya namna hiyo bwana? Mtu akienjoy mapenzi mnaona kama eti yeye ndo eti kuna kipindi ikawa inaonekanaga kama eti ana bezi na mapenzi afanye kazi. Sasa ndugu yangu Mimi Asa bweteke vipi?
Hiyo naikumbuka hiyo. Sasa hivi kabweteka.
Kuna mtu gani asosherekea mapenzi na mpenzi wake? Hata auti.
Ambapo huyo unajua huyo ni ex wife. Sasa ex wife yani hapo
Sasa hapo unakuta ni wife wako. Sasa wewe unatakiwa ku maintain huku, maintain huku. Hapo bado mtoto anataka kupigia, hapo ni wife anakwambia nataka nitoke na mimi nini nini. Mtu anaona sasa kweli hata mimi huyu ni familia pia.
Sema LUKAMBA naye akiwa in love ashikiki.
Sasa mimi ni mtu wa kupenda.
Unakumbuka kuna time ex wife wake alikuwa anashare hadi na sisi zile screenshot na nini za wanavyochati kwenye WhatsApp na nini. Baby nimekumisi. Kwa basi nakupigia video call. Sasa kuna watu zile hawapendi. Si umeelewa?
Kwa sababu unakuta kwa mfano hapo hapo. Unakuta watu wanajua kabisa ni mahusiano. Na mahusiano unakuta ya mke. Lakini watu wanakuwa hawana discipline. Umeelewa eh? Unakuta labda mko team. Na unajua kabisa kuna mtu fulani ana behave kwenye kitu kibaya kwa mwanetu.
Kwa mke kwa mshikaji.
Mshikaji wa mke mwanetu. Umeelewa? Lakini watu badala ya kujaribu kuongea kwamba hiki sio sawa unafanya.
To solve,
To solve hiki sawa. Ndo kwanza wanampamba. Amweke.
Wanamwezesha.
Ili upunguze makali. Yale makali lazima yapungue, unaelewa? Yaani unajua watu wengi Sio unaelewa kitu.
Mpo unaielewa hiyo? Kwamba bana huyu bwana tukimchapia tutampunguza nini?
Makali,
Makali. Atakuwa na concentrate kwenye kazi.
Sio kwenye kazi tu, kazi unakuta unafanya, sisi Wanyamwezi lazima umaintain. Unajua kwenye mahusiano mimi watoke hapa waongee ukweli wa ukweli wa ndani wa moyo wao. Usiongee ukweli kwa sababu wanataka kujikosha kwa ajili ya kufurahisha ma enemy watu fulani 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 ambao before walikuwa hawako pamoja na yeye. Umeelewa? Mtu yeyote ambaye alikuwa kwenye maisha yangu ambao yani kwa since day one hawakuwa pamoja na wao. Unaona na yeye yuko ndaki ndaki. Umeelewa?
Yeah.
Ukweli kama unaweza kusimama kusema ukweli kabisa wa moyo wao, ndio watasema ni mtu wa namna gani. Umeelewa? Lakini mimi nimepambana vita sometimes ambazo naweka mgongo kwa kuriski hata nafasi ambayo nilikuwa nayo kwa ajili ya watu. Lakini mimi huwa naamini kitu kimoja, binadamu yoyote huwa anabadilika kwenye taswira ya mbele ya alike ya watu, lakini kwenye nafsi, nafsi huwa haibadiliki.
Ni vile vile.
Nafsi haibadiliki. Na ndio maana kuna watu mimi naweza nikakutana naye akaniambia, Lukawise, ngoma umetoa kali sana. Sasa kali, mbona huja comment pale ukasema kali? Mbona huja appreciate?
Nenda kule.
Mbona huja post? Uka show love kwamba bwana nimefanya hiki. Mwingine anataka mwingine anatuma bajaji. Tunashukuru sana, unajua the guy, no the guy watu wakati mkisimama kwenye media mnanizungumzia vibaya. So umeelewa? Yaani leo nyie mnaona aibu kusimama kuongea kwamba yani tunashukuru bwana huyu mshikaji. Si unaelewa eh?
Yeah.
Mnaona kama mnajizalilisha, ni kama hey, watu fulani mnajizalilisha. Lakini mimi niliokuwa nasimama before Kukinga kifua.
So level zetu, kukinga kifua.
Nilikuwa na kinga kila mtu na kinga, I don't know, na kinga kifua. So mimi nilikuwa sijui brand yangu au nilikuwa sijui thamani yangu. We live with a good heart.
To respect hiyo.
To respect.
Ex-wife wako Cecy namzungumzia. Tunapozungumza sasa hivi tumeona ana deals, anafanya kazi pia na Rick Ross, nimeona pale. Mimi binafsi tukiro safi, yani bila ile kuwa na negative energy au sio bana. Nikisema ningekuwa LUKAMBA ningemcheki mama. Mama vipi na nini, kwa sababu unajua tena mimi sasa hivi nishaingia kwenye kiwanda kindaki ndaki na mizigo ina push kama kawaida. Kuna namna tunaweza tukafanya kazi. Hujawahi kufikiria hiyo kufanya hiyo?
Siwezi kufikiria vitu vya namna hiyo.
Kwa nini?
Wala sina, wala mimi si.
Yaani ibaki kwenye kazi.
Wala mimi sifuatiliagi. Mimi mtu nikishamwachaga na achaga, mimi sinaga habari rafiki yangu. Mimi I'm only one Lukawise in this country mzee. Nobody anaweza akani. Yaani mimi sinaga hizo bro. Mimi nikisha move naangalia mambo mengine. Mimi na mwanamke wangu mwingine afu very super rich. And I don't care about.
Wakiachana sasa.
Mimi nilikwambia, si ni dakika moja nimekwambia hapa LUKAMBA akishakuwa kwenye mahusiano.
Lukamba huyu.
Wakiachana.
Kwa sababu mimi siwezi kuzungumzia vitu ambavyo tayari vimeshapita bro. Yani mimi na connection nyingi sana bro. Angalia watu wangu sometimes wanao comment wa maana. Achana na hawa ambao ni matimu bwabwa. Achana, angekuwa nafuatilia ambao watu wanaonikomentia saa nyingine. Ni watu ambao wana connection ambazo yani kwanza mimi sionaga hata kama Rick Ross, mimi namuonaga tu kama mtu yani kila mtu sasa Rick Ross nao kwa kushtuka na Rick Ross. Hata wewe shtuka na Rick Ross na mimi sasa wewe mbona shika bana ah bana.
Bwana, hapo unajua tuna dakika 2 tu.
Da, bwana.
Tuna dakika 2. Kwa dakika 1. Girlfriend wako sasa hivi. Sifa yake kubwa ni nini?
Ana sifa nyingi sana. Mpishi.
Kubwa ni ipi?
Mpishi, mzuri, anajua mahaba, ananipe stress, mwanamke ambaye mwenye moyo msafi, ana moyo, umeelewa, sio mnafiki, sio yani mambo mengi. So, siwezi kuzungumzia kwamba eti kila mtu alikuwa kwenye maisha yangu alikuwa so mbaya, no, hapana, lakini nasifia kile ambacho ni kipo kwa sasa hivi, sio kule tena. Once you leave me, wewe kwenye mambo mengine you are snitch. Go away.
Potea.
Potea. Sinaga ya muda wa kusema tu kwamba no, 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 sinaga. Mimi sinaga ya mambo bro.
Bwana, sasa Simba tutambulishie Kimya.
Na utuambie, mimi ningependa pia tuambie humo humo kwenye kutambulisha. Ni kitu gani kilimfanya aandike hii ngoma ya Kimya?
Kimya ni ngoma ambayo inataka utulivu fulani wa kusikiliza. Usikilize, elewa. Umeelewa? Ukisikiza juu juu Ukiwa mapepe huwezi kuelewa.
Usiwe mapepe.
Umeelewa? Sikiliza ngoma ya Kimya vizuri. Kuna matukio mengi sana huko ndani yanaendelea. Umeelewa? Kuna punchline, line kwa line inaelezea vitu ambavyo hatuwezi kuja direct kukwambia kuna 1 2 3 4, tunakueleza kwa mafumbo. Elewa. Yaani maana yake soma tena au sikiliza tena, elewa, tafakari, chukua hatua.